Naam, nafahamu kuwa tayari uko tayari kuweza kufunga wiki na kuanza mapumziko ya mwishoni mwa juma, lakini mimi hapa ni kufungia wiki kwa kukujuza kile ambacho kimejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda na karibu tuanze na habari ya kwanza ambapo ni juu ya Mbowe kuzungumza na wanahabari juu ya wito wa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Ni habari ambayo tunafungua nayo siku hii ya leo na ikiwa ni juu ya lile sakata la dawa za kulevya. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema hata ripoti kituo kikuu cha polisi Dar kwa kuwa mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kumuita. Mbowe amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari ambapo ameongeza kuwa RC Makonda amemchafua yeye, familia yake na upinzani na kukanusha kuhusika kwa njia yoyote ile na dawa za kulevya. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema kuwa endapo Freeman Mbowe hatakwenda kuripoti polisi watalazimika kumtafuta. Aidha, kwa upande mwingine aliyewahi kuwa mbunge wa Kinondoni Idi Azan na mmiliki wa kasino iliyopo ndani ya hoteli ya Sea Cliff waripoti kituo cha polisi kuhojiwa kuhusu tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya. Hilo ndilo sekeseke la dawa za kulevya na mwendelezo wake upo kama hivyo. Na kwa upande wa takwimu kuhusiana na habari hiyo, asilimia 70 ya wachangiaji zaidi ya 25,000 wanamshauri aende kuripoti kituoni ili ajue kwa nini amehusishwa, wakati asilimia 30 wanampongeza kwa kuonesha msimamo wake. Hiyo ni kwa upande wa takwimu, na tuelekee sasa kuangalia maoni ya wadau, ambapo Moto Chini anaanza kwa kusema akakanushe huko polisi da, sio kwa waandishi wa habari, ajaribu kuheshimu mamlaka, aliitwa kituoni hajaambiwa anahusika au la. Wakati Snap J anasema katika sheria zetu hakuna mahali popote panapomtaja mkuu wa mkoa wala mtu mwingine yoyote kumuita watu ama mtu kwa ajili ya mahojiano kituo cha polisi zaidi ya jeshi la polisi. Hongera Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, ndivyo anavyohitimisha kwa mchango wake hivyo. Katika habari ya pili tunaambiwa kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa bandari ahukumiwa kwenda jela miaka 3 au faini ya milioni 5. Ni aliyekuwa mkurugenzi wa bandari Ephraim Mgawe amehukumiwa kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi milioni 5 taslim. Ephraim Mgawe na msaidizi wake walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka kwa kusaini mkataba wa kuipa kazi ya kampuni ya ujenzi ya China Communications Limited bila kutangaza zabuni na kuipa kazi ya ujenzi wa gati namba 13 na 14 ya mamlaka hiyo bila kutangaza zabuni kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya manunuzi namba 21 ya mwaka 2004. Kwa upande wa takwimu, maoni ni 8,000 na zaidi, huku asilimia 85 ya wote waliochangia wakidai faini hiyo ni ndogo sana kulinganisha na kosa, wakati asilimia 15 wanashauri sheria za nchi zilizopitwa na wakati ziangaliwe upya. Zipompa anasema, anacheka kwanza, hahaha, milioni 5 kweli? Kumbe ni bora ukatia serikali hasara kubwa na kuweka akiba ya kulipa faini, maana huu ujinga haukomi sasa. Wakati Troll JF anasema kwa kweli serikali inajitahidi ila miaka 3 bado haitoshi, sheria zetu za zamani mno. Sasa shilingi milioni 5 kwa mtu aliyekuwa anaingiza milioni 5 kwa masaa ni mzaha kwa Watanzania. Ndivyo anavyomaliza hivyo, na anatupeleka kuangalia hoja sasa, ambapo hoja inasema hivi kuishi kijijini ndio sababu ya kuwachukia wanaoishi mjini. Ni Tuto B anasema katika familia yetu asilimia kubwa tumesambaa kwenye miji mbalimbali kikazi. Mzazi wetu alipofariki tulipeana taarifa, tukakutana mjini ili kupanga namna ya kuendesha msiba. Tukasafiri kwenda kijijini kwetu kwa ajili ya kumuhifadhi mzazi wetu. Cha kushangaza, wanakijiji walikuwa wameweka mgomo kutochimba kaburi na hata kushindwa kutusaidia kuchota maji, jambo lililopelekea kukodi wapishi na wachimba kaburi toka mjini. Anasema hivi tulifanyiwa hivyo kwa sababu ya kuishi mjini au kuna jingine? Ndivyo anavyosema. Lakini kabla ya kwenda kuangalia walichokisema wadau, maoni ni 4,700 huku asilimia 90 waliochangia wanasema wanamlaumu mtoa mada kwa kushindwa kuomba radhi kwa wanakijiji, huku asilimia 10 wanasema uhalisia ni kuwa mtu wa mjini ndio huringa na kusahau kuna nyakati za shida. Kwa upande wa maoni ya wadau, tukianza naye Maiye anasema kwamba yani kitendo cha kukodi mchimba kaburi na kuonesha kuwa mnajutia ndio mmejitenga kabisa. Hatuwaombei misiba katika familia, ila usishangae siku nyingine mnaenda kuzika mkajikuta mko familia yenu peke yenu. Wakati Profesa Ndumi Lakuwili anasema hao ndugu zako waliobaki hapo kijijini walikuwa wanajitokeza kwenye matatizo ya wenzao. Ndivyo anavyohitimisha kwa kumuuliza mtoa hoja namna hiyo, na hapo ndipo tunapoweka nukta Ya Jamii Leo ya mwisho kwa wiki hii. Mimi ni Ramadhan Goda na nikusihi tu kwamba endelea kufuatilia yanayoendelea katika JamiiForums kwa kufuatilia akaunti za Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Weekend njema.